Babu ma yalbasuhu almuhrimu min athiyab, huu ni mlango wa zile atakazozivaa mwenye kuhirimia katika nguo. Babu ma yalbasu almuhrimu au ma yalbasuhu katika baadhi ya nusakh, babu ma yalbasuhu au babu ma yalbasu almuhrimu min athiyab, huu ni mlango wa zile ambazo atavaa mwenye kuhirimia katika nguo, yani nguo atakazozivaa mwenye kuhirimia. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anna rajulan qal, kwamba mtu mmoja alisema, aliuliza, ya Rasulullah, ma yalbasu almuhrimu min athiyab, ewe mtume wa Allah, nini atavaa mwenye kuhirimia katika nguo? Ni nguo gani atavaa mwenye kuhirimia? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, akataja zile ambazo haziruhusiwi kuvaa. Sasa la yalbasu alqumus, hatavaa kanzu, wala alamaima, la yalbasu alqumusa, hatavaa kanzu, wala alamaima, wala hatavaa vilemba, wala sarawilat, wala hatavaa suruali, suruali za ndani fupi au ndefu, suruali kwa maana ya suruali kwa Kiarabu au pantalon. Masuruali haya tunavaa majinzi, tunavaa watu zote. Huwa almizaru dhul akmam, hataruhusiwa kuvaa la wala yalba wala sarawilat wala suruali wala albaranis, wala hatavaa poshori. Albaranis, baranis ni kanzu au shoti kanzu aljawshan, lakini ikiwa na kofia yake. Hatavaa kanzu ambayo imeunganika na kofia yake, ha? Kama zile kanzu za watu wa nchi za Maghrib, yani Morocco, Algeria, Tunisia, kanzu zao zile ambazo zinaungana na kofia inaitwa burnus, na wingi wake ni baranis, Kiswahili inaitwa poshori. Hatavaa au hata iwe ni short kanzu, lakini ikiwa ameungana na kofia yake pia hataruhusiwa kuvaa burnus maadamu yeye ni muhrim. Wala alkhifafa, wala hataruhusiwa kuvaa khuf, ni soksi au ni jamii ya soksi, lakini zinakuwa za ngozi. Unaweza ukavaa hizo khuf, sio khauf, khuf, na jamu yake ni khifaf, alkhuffani kwa tathnia. Unaweza ukazivaa kisha ukavaa kiatu juu yake, inawezekana. Lakini pia kwa sababu ni za ngozi, unaweza ukazivaa hizo hizo khuf na ukatembea ukaenda, haina neno. Wakati mwingine mara nyingi zinakuwa ni za ngozi, lakini zinawezekana zikawa na kitu kingine. Kwa hiyo aliyehirimia ibada ya haji hataruhusiwa kuvaa alkhufu, ndio nasema wala alkhifafa, na wala hatavaa khifaf. Khifaf ni wingi wa khuf, ni jamu ya khuf. Wa huwa ma yulbasu ala alqadami satiran min jildin, nayo ni ile ambayo huvaliwa katika mguu kwenye unyayo, hali ya kuwa yenye kusitiri, yatokana na ngozi. Illa ahadun la yajidu na'alain, isipokuwa mtu ambaye hakupata viatu, hana viatu vya kuvaa. Illa ahadun, isipokuwa mtu ambaye la yajidu na'alain, hakupata viatu, falyalbas alkhuffaini, basi na avae khofu, waliyaqta'ahuma, na azikate hizo khofu, min alka'baini, katika nguyu mbili au vifundo vya miguu viwili au jicho la mguu, jicho la mguu sehemu hii ya nyuma akate, kama vile baadhi ya viatu, kwa sababu hutavaa pia buti, itaruhusiwa, hairuhusiwi, lakini kuvaa shipship, yani kama vile makubadhi, sio, itaruhusiwa, au viatu ambavyo Vina mkanda tu wapitisha huko nyuma. Unaweza kuvaa viatu viko wazi huku nyuma, lakini kuna mkanda tu wa kushikizia, hivyo havitakuwa na ubaya wowote, kwa sababu ni kama mfano wa hofu iliyokatwa nyuma kwenye kisigino mpaka sehemu ya kifundo cha mguu. Itafaa kuvaa kwa hali hiyo. Wala yalbas min athiyab, na wala hatavaa katika nguo shay'an, nguo kitu chochote katika hiyo nguo ambayo massahu za'faran au warsun, imeguswa na mzaafarani au imeguswa na tunasema warsun nini, mti wowote wenye harufu nzuri, manukato. Walilbukhari, na ana al-Imam al-Bukhari, riwaya ya Bukhari peke yake hiyo, anasema wala tantaqibil mar'atu, na wala hatavaa niqabu mwanamke almuhrima. Katika baadhi ya riwaya zimekuja hivyo almuhrima. Katika Sahih Bukhari imekuja wala tantaqibil muhrima, hakuna neno almar'a, na wala hatavaa niqabu, niqab mwanamke mwenye kuhirimia. Wala talbasil quffazaini, wala hatavaa socks kwenye mikono yake, hatavaa alquffazain. Ni ghilafu dhu asabi tadkhulu fihi alkaf, ni kifuniko au kitu cha kufunika mikono ambacho kina vidole, inaitwa quffaz. Kiganja kinaingia katika sehemu, kuingiza vidole pale. Kwa hatavaa hicho mwanamke anapokuwa katika ihram. Sasa imekatazwa kuvaa kanzu. Je, mtu atakapoichukua ile kanzu, kanzu kubwa, akaamua kulifunga kama kikoi hivi, tafaa haifai? Hajaivaa basi. Kama ni kanzu wewe kaona mimi siivai, lakini najifunga kama kajifunga kiunoni kama kikoi. Kilichokatazwa almamnuu huwa lubsu hadhihi alanwa'i ala hayatiha, kuvaa aina hizi za haya mavazi kwa lile umbile lake. Lakini falau istaamalaha bighairi lubsi, atakapoitumia mathalan basi na kuivaa, mithlu an yartajiya bilqamis fala ba'sa bihi, fala vibaya. Akajiambika akajifunika kwenye mabega, ndio irtidaa, sio? Akachukua kanzu ikasikia baridi mathalan, kavaa izari chini, ihramu, akajifunga kama kikoi ya kwanza, ihramu ya pili ya juu, akajifunika mabega yake, lakini akasikia baridi zaidi, anajikanzu lake zito zito, akaamua ajifunike na hakuvaa. Haambiwa la yalbas almuhrimu alqamis alqumusa, kama ilivyo katika hadithi kwamba la yalbasu alqumusa, hatavaa kanzu. Mbona umevaa kanzu? Hilo itakuwa lijakatazwa, eh? Lakini itafaa kwa mtu aliyehirimia kuvaa saa, lubsu saa, itafaa kuvaa saa, kuvaa alkhatam, pete, nadharatu alain, kuvaa miwani, samaatu aludhun, earphone akaweka kwenye masikio yake, wajirabu darahim, akavaa mfuko wake wa kutilia pesa, passport na vitu vingine mathalan, sio? Waaqdi ridaihi, na kukaza kufunga kama ni ridaa yake au kama ni izara akaifunga vizuri. Pia itaruhusiwa mathalan ana begi lake atakulibeba kichwani atabeba, au alistighlalu bishamsiyya, kujifunika kwa mwamvuli yafaa. Saqfu sayara la yumna, sakafu ile pengine gari imezibwa juu, sasa haifai kufunika kichwa, mbona gari imetufunika? Kama wanavyofanya Ashia. Mashia wao wanapokwenda haji, Shia 12 magari yao yanakuwa kwa wazi, kwa sababu fiki zao ni ndogo. Si katika mambo yaliyokatazwa. Haya, an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, Sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakhutubu bi Arafat, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akihutubu katika viwanja vya Arafa akisema, faman lam yajid alayhi, yule ambaye hakupata viatu, falyalbas alkhuffain, basi na avae khuf. Waman lam yajid izaran, na yule ambaye hakupata kikoi, falyalbas as-sarawil, na avae suruali. Wakati kuna uhaba wa nguo, hakuna nguo. Sasa mtu anaweza kutafuta kweli jishuka la kujifunga hasipati, basi vaa suruali. Umeruhusiwa, endelea kuvaa hiyo suruali yako kama hakupata. Lakini si kwamba mimi nasikia naona kile nikifunga kama itaporomoka hivi, sasa itakuwaje? Huo sio udhuru. Huna, umetafuta ulivyotafuta, hakuna hata ya kupewa pia hakuna, basi waambiwa vaa asirwal. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anna talbiyata an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba talbia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, talbia ni ile ule uradi au ile dhikri ambayo alikuwa akiileta Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ibada yake ya haji baada ya kuhirimia. Kisha hirimia akiingia katika ihramu, sasa zile nyiradi zinatakiwa kuletwa na utaratibu wake zaletwa kwa sauti. Angalia mafunzo ya Kiislamu, mahali ambapo takiwa wewe ulete kwa sauti dhikri fulani, basi lete kwa sauti. Mahali ambapo takiwa ulete kwa ukimya, basi kimya. Kama katika swala, kuna swala ambazo tunadhihirisha kisomo sisi na kuna swala nyingine au baadhi ya rakaa tunafanya kwa siri. Sasa usifanye kiasi, mbona magharibi sisi tumesoma kwa sauti, sasa kwa nini adhuhuri kwani kuna ubaya gani? La, mahali pa siri lete siri, sirria sirria, jahriya jahriya. Kwa hivyo hivyo katika hizi adhkari za haji, mtu akasema mbona kule haji Maka watu wanaleta talbia kwa sauti, kwa nini katika swala sisi tusilete kama vile? Hata katika swala pia adhkari baada ya swala watu wanaweza kunyanyua sauti kwa kiwango fulani, lakini si kwa sauti ya pamoja, sio bisauti jamaa. Sasa kuna iradi ambazo zimewekwa au radi zile adhkar ambazo watu watakiwa wazikithirishe tena kwa sauti. Masahaba walikuwa wakileta mpaka makoo yakikauka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam talbia yake ilikuwa hivi: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Maana yake labbaik, nimekuitikia katika taa yako, ewe Allahumma, ewe Mola wangu, labbaika, nimekuitikia katika taa yako mara baada ya mara. Labbaika yani ijabatan laka baada ijaba, nimekuitikia kwa ajili ya taa yako, kukuitikia baada ya kukuitikia. Kwenye mansubun bilyai ilhaqan bilmuthanna, na amili wake ni mahdhuf, takdiri yake ujibu, ijabatan baada ijaba, ay ulabbi talbiyatan ba'da talbiyati, ijabatan ba'da ijabati, kuitikia baada ya kuitikia. Wa kurirat at-talbiyatu litakid, imekaririwa talbia kwa sababu ya kutiliwa mkazo. Wa in turid an tuakida kalmatan a'adtaha bilafdhiha kaqawlika intaha intaha. Al-Amriti katika Durratul Bahia atambia hivyo, wa in turid an tuakida kalmatan a'adtaha bilafdhiha kaqawlika intaha intaha. Unasema labbaik allahumma labbaik, talbia unakariri kwa sababu ya at-ta'kid. Haya, kwa hiyo nimekuitikia e Mola wangu katika taa yako, kuitikia baada ya kuitikia. Labbaik la sharika laka labbaik, nimekuitikia e Mola wangu, nimekuitikia Huna mshirika wewe. Kuitikia baada ya kuitikia. Innal hamda, hakika sifa njema zote. Alwasfu bilkamali maa almahabbati watta'dhim, ndio maana alhamd. Alhamdu maana yake ni wasifu wa ukamilifu pamoja na kupenda na kuadhimisha, ndio maana ya hamd. Kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa maana alwasfu bilkamali maa almahabbati watta'dhim au jami'u almahamid, sio sifa njema zote ambayo ni wasfu bilkamal, lakini maa almahabbati watta'dhim lillahi rabbil alamin. Kwa innal hamda, hakika sifa njema zote, wan ni'mata, na neema zote, lak, ni zako, sababu an-ni'ma ni al-fadl wal ihsan, ni ile fadhila na ihsani ya Allah kwa waja wake. An-ni'ma laka, ni zako wewe. Wal mulka, ay wa innal mulka laka, na hakika ufalme pia ni wako. Lamu ya ikhtisas, wahusika na wewe tu Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah wahdahu al-mahmud al-mun'im, kwa sababu Allah hali ya kuwa peke yake, peke yake ndiye mwenye kuhimidiwa, mwenye kuneemesha. Kadhalika wal mulk inafaa kwa kurufaisha kama ni mubtada na kunasibisha kwa atfu ala ismi inna, ay wa innal mulka laka, na khabari yake itakuwa ni mahdhuf, takdiri yake wa innal mulka laka, ay mulku al-khalaiq wa tadbiruha laka wahdaka la sharika lak, la sharika lak, huna mshirika wewe. Kisha akasema yule mpokezi, qal, akasema rawi anayepokea kutoka kwa Ibn Umar, na kule ukirejea katika Sahih al-Bukhari utaona mpokezi aliyopokea kutoka kwa Abdullah ibn Umar ni maula wake anaitwa Nafi', Nafi' maula ibn Umar ndio aliyepokea. Sasa anasema وكان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يزيد فيها، na alikuwa Abdullah ibn Umar anazidisha katika hiyo talbia. Bila shaka ana asli katika sunna. Anasemaje? Anasema labbaika labbaik, nimekuitikia katika taa yako, kuitikia mara baada ya mara. Wasaadaik, na baraka baada ya baraka ni zako. Saadaik, kwa sababu neno saad hapa katika hadithi hii saadan baada saad, wassaadu wassuudu alyumnu walbaraka, ni baraka, baraka baada ya baraka, ni yumna wa baraka fi talbiyatik. Na imenasibishwa vile vile kwa ya ilhaqan lahu bilmuthanna, na amili wake atakuwa ni yule ambaye yunasibuhu fi hadha almaqam. Wasaadaik wal khairu biyadayka, na khairi zote ziko katika mikono yako. Warraghba'u ilaika, na unyenyekevu ni kwa ajili yako. Warraghba'u, na unyenyekevu, ilaika ni kwa ajili yako. Walamal, na amal, ibada ya hija ni kwa ajili yako. Kwa itakuwa al-amal birrafi, itakuwa ni mubtada na habari yake ni mahdhuf, wal amalu ilaika, kwa maana anna muntaha al-amal ila Allah ta'ala qasdan wa thawaba, ukomo wa amali ni kwa ajili ya Allah kwa makusudio na kwa thawabu. Kwa hiyo hii ni dhikri ambayo anatakiwa mwenye kuhirimia ailete. Sasa waonaje? Kwa mfano hii ni dhikri ya kwenye kuhirimia. Je, wakati wa kuzika tuweza kuileta? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika. Tutazika vipi hiyo? Anasema hiyo haifai. Kwa nini haifai? Ina ubaya gani? Mbona ile Eid tuileta? Watu wanakoroga koroga mambo, chukua la huku weka huku, chukua huku, kama panya. Sheikh Faris anasema kama panya, panya, anasema hivyo hivyo, vuruga vuruga mambo, chukua la huku weka huku, chukua la huku, mambo hayendi namna hiyo jamani. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, pokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, si halali kwa mwanamke ambaye anamuamini Allah na siku ya mwisho, an tusafira masirata yaumin wa laila, kusafiri mwendo wa mchana na usiku, illa wa ma'aha hurmatun, isipokuwa pamoja na yeye mahrim. Asisafiri, si halali kwa mwanamke ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho kusafiri mwendo masirata yaumi, mwendo wa mchana, yani masafa tablughu masira yaumi, masafa ambayo yanafikia mwendo wa mchana mmoja, wa laila, na usiku mmoja, illa wa ma'aha hurmatun, isipokuwa pamoja na yeye mahramu yake, yani zawjuha, kama vile mume wake, na kila ambaye yahrumu alayhi nikahuha, ni haramu kwake yeye kumuoa mwanamke huyo, tahriman muabbada, uharamu wa milele, biqarabatin, kwa sababu ya udugu, au radha'in, au kunyonya, au musaharatin, au kwa ukwe, kwa maana kama vile mume wake au baba yake au mwanawe alibaligh ambaye ni mumayyiz au baligh, au kaka yake au ammi yake, sio ibnu ammi yake, sababu ibnu ammi yake pamoja na kwamba anaweza kuwa walii katika baadhi ya nyakati, lakini aweza kumuoa, au kaka yake kwenye kunyonya wa hakadha, au baba wa kunyonya. Baba wa kunyonya anakuja vipi? Umenyonyeshwa na mama fulani, wakati ulipokuwa ukinyonya maziwa yale uliyonyonya ni ya baba fulani, ndiye mume wa huyo mama yule, tu baba yako kunyonya. Mwanamke huyu hawezi kuolewa na baba yule, ni baba yake huyu, anaweza kusafiri naye. Au kwa sababu ya ukwe, umeoa binti fulani, mama yake sasa mkweo, unaweza kusafiri naye. Au wewe ni baba, mwanao ameoa binti fulani, binti fulani, anaweza kusafiri naye kwa sababu yule pale pana ukwe, sio shemeji. Alhamu almaut, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mwanamke peke yake tu hana yoyote katika hao waliotajwa, kasafiri mara yuko Kongo Kinshasa huko au Kongo Brazzaville, haifai, la yahillu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si halali. Kwa hiyo hivyo hivyo katika ibada ya haji, kama amesoma katika Bulughul Marami, kuna sahaba mmoja alisimama akamwambia Rasulullah, inni kutibtu fi ghazwatin kadha wa kadha, mimi nimeandikwa kwenda katika vita kadha wa kadha na mke wangu anakwenda haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje? Rudi, ondoka, rudi, kaenda nenda na mke wako nenda haji. Kuna masala ya kwenda katika vita. Na katika masharti ya kuhiji mwanamke awe na mahram. Kama hana mahram basi sio wajibu hija juu yake, kama vile ambaye hana uwezo. Masharti ya hija kwa mwanamke ni kuwa na mahram. Mwingine hasa mahram ya nini? Mimi mtu mzima sasa. Mmoja alikuwa asafiri, ehe, mahrimu yako iko wapi? Akaanza kufoka, mahrimu ya nini? Mimi na miaka 50 sasa. Sasa kukwambia kwamba umeambiwa kwamba ukifika miaka 50 mahrim basi. Wewe unafanya ujeuri mpaka katika sheria ile ya Allah tabaraka wa taala. Ni jambo lisilofaa. Na hili ni kwa ajili ya haji. Je, mambo mengine labda kwa ajili ya biashara? Hija Maka asiende kama hana mahrima, safari ya kusafiri mwendo huu asiende. Je, kama ni kwa ajili ya biashara au utalii, ruhusa sio? La, haiwezi kuwa ruhusa. Hadithi hii hapa imekuja yaumu wa laila, kuna nyingine imekuja yaumain, nyingine thalathat ayyam. Kwa hiyo ilikuwa bora zaidi ni kufanya taqyid kwa yaumu wa laila, Usiku na mchana. Unaweza kusafiri mwendo mrefu, lakini si atafika kabla mchana mmoja tu, ikitokea hitilafu yoyote basi watu huona sheria ni ngumu, lakini ndio utaratibu wa dini uliowekwa. La yahilu au la tusafiru masirata yawmin illa ma'a dhi mahram, katika baadhi ya riwaya imekuja hivyo, lafdhi la Bukhari, la tusafir, asisafiri mwanamke masirata yawmin, mwendo wa siku moja, mchana mmoja tu, illa ma'a dhi mahram falyuadhdhin almuadhdhin. Sema Sheikh, ikiwa mwanamke amekwenda hija bila ya mahram, hukumu yake ni ipi? Atakuwa amepata madhambi, lakini hija imesihi, lakini asikusudie kufanya hivyo tena mwanamke baada ya kuwa amefikiwa na ujumbe. Wallahu a'lam. Tafadhali. La, nisfu saa ni gramu 1020, sio 2400. Saa kamil ndio 2040. Kwa hiyo nusu ni 1020. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa